Kufuatia tamko lililotolewa na serikali kuhusu swala hili, kuna watu wasioitakia mema nchi yetu na pengine kwa kutokuelewa sheria na taratibu zilizopo wametoa kauli kwenye mitandao ya kijamii zisizo sahihi na zenye kupotosha ukweli juu ya hatua stahiki zinazochukuliwa na serikali. Mathalan, ilielezwa kwamba kuna kreti 30 zimekamatwa na badala yake, kwanza nataka niseme kwamba hazikuwa kreti 30 kama ambavyo imedaiwa. Kreti tulizokamata ni kreti 15 na tulizihesabu na mhusika akiwa yupo mwenyewe mbele yetu, lakini mhusika pia alieleza kwamba alishalipia ushuru wa bidhaa hizo na baadaye kunyang'anywa, jambo ambalo pia nalo sio la kweli. Aidha, ilielezwa kwamba zuio la ndizi la Zanzibar linatokana sababu kwamba Zanzibar inajitosheleza kwa zao hilo na hazihitaji kwamba labda kuwa na ndizi kutoka Tanzania bara. Hayo yote tunasema kwamba ni upotoshaji. Kreti tulizokamata, ndugu waandishi wa habari, mfahamu zilikuwa 15 na hatuja kuzifanya chochote badala ya maelekezo ambayo tumeyatoa, na bado zipo bandarini. Na kilichoonekana hapa ni kutafuta huruma kwa kukwepa kufuata utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo kreti 15 na hazikuwa na kibali chochote kwa mujibu wa udadisi ambao tumemuuliza mwenyewe. Kama alificha dokumenti sawa, lakini sisi mpaka dakika ya mwisho hakututhibitishia na hakutuonesha kibali chochote. Maana yake kama ingekuwa ametoa kibali, tungedili kwanza na mamlaka ambazo zilihusika na kutoa hicho kibali, lakini hakuna kibali ambacho kimetolewa na watendaji wetu, na yeye mwenyewe alifahamu hivyo, kwa sababu mzigo, naomba nitaelezea baadaye. Taratibu kama hizi, kama nilivyowaambia ndugu waandishi wa habari, zinafanyika kila pahali duniani kote. Ni moja katika kitaalamu, kama kuna jambo ambalo ni hatarisha ama ni tishio, kuna mbinu, na hii ni moja katika mbinu. Hata shuleni ambapo watu wanasoma mambo ya vyuo, kwenye vyuo, katika vyuo vya kilimo pamoja na vyuo vingine vya afya, basi hii ni moja katika mbinu ambayo tunaitumia kwa kupambana na magonjwa ama na milipuko ya maradhi mbalimbali. Naomba sana tusitumie utashi kwa mambo kama haya ambayo yana maslahi mapana na jamii ama na taifa.